An-Nisaa TV.
Katika uwanja wa Mama Ngina mjini Mombasa, utawala wa kaunti ukiongozwa na kamishna wa kaunti ya Mombasa Muhammad Nur pamoja na gavana wa Mombasa Abdulswamad Sharif Nassir waliongoza eneo hilo katika kuadhimisha sikukuu ya Madaraka.
Anapita mbele ya mgeni wetu heshima.
Nur alibainisha juhudi za pamoja za serikali ya kitaifa katika vita dhidi ya dawa za kulevya na matumizi ya dawa hizo katika eneo hilo.
Tutaendelea na hiyo operation kuonesha kwamba Mombasa is a safe city, kuhakikisha kwamba wale wanatembea hapa wanajua mji ni wa usalama, tuweze kuencourage hata investors kukuja kwa Mombasa bila kuogopa.
Wabunge wakikosoa wenzao kutoka kaunti za Embu na Meru ambao walisema wanatumia mbinu potofu kujibu marufuku ya zao hilo.
Asimshutumu gavana Abdulswamad ama wabunge peke yake. Hii ni kauli ya watu wa Mombasa, ni kauli ya watu wa Pwani.
Tunaomba tusikizwe na tupewe uhuru wa kujitawala.
Tumeathirika na hatutaki kuendelea kuathirika.
Tumekuwa na wasiwasi mihadarati saa hizi, watoto wengi wameumia, na sasa kwa mugoka mwanangu mtaisha, alafu mwisho mtasema sisi twaonewa. Kula kitu ambacho hata mbuzi akipewa hali muguka mwanangu. Mwekee mbuzi muguka hali. We mwanangu atafuna kwanza alfajiri mpaka ishai. Hata chakula umesahau.
Sisi tukisema muguka pia watudhuru, tunataka kumwaga muguka inkuwa nkituko. Kwani sisi tuishi Kenya gani sisi?
Tatizo kuu lilioko ni tatizo la muguka. Nyinyi mnakuja kutufuata sisi, mtuambia kwa tatizo si muguka, tatizo ni jambo jingine. Maana wewe wajua zaidi.
Gavana Mombasa akieleza wasiwasi wake kuhusu hatua ya waziri wa kilimo Mithika Linturi kuongoza mkutano wa wadau unaolenga kutafuta suluhu kuhusu marufuku hayo, akidai kutakuwa na mkinzano wa maslahi katika swala hilo na huenda suluhu ya pamoja haitapatikana.
Na mawakili wote wananiambia hakuna lolote, hakuna rorose, twende twende my friend.
Kumweka gavana wetu na gavana wengine pamoja kwenda kukaa Mheshimiwa Linturi ni kama kuchukua swara kumpelekea chita atamla tu. Discussions ambazo zafanyika pale hatuna imani nazo.
You are already partisan. You don't have neutrality. Wewe tayari unatoka pahali muguka unatengezwa. Utakuja kuwa arbiter vipi? Kama ni kuzungumza, let us have a level play and let us strike a common ground.
Viongozi hao badala yake wanataka wananchi wapewe nafasi ya kutoa usemi wao kuhusu marufuku hayo ili kuepuka swala hilo kuingizwa siasa.
We are fighting a product, we are not fighting a region. We are fighting a product, we are not fighting a tribe. We are fighting a product that is hurting us, nothing else.
Hata zile kelele iko, tutaona vile ya kuitatua na hakuna wasiwasi.
Hatujatukana mtu, hatujasema maneno mengi, na ukimsikia mtu amelia, unataka uulize analia kwa nini?
Hata kama amekwenda kotini, sisi tutakwenda pamoja na wewe kotini.
Lile linaloumiza mtu wa Mombasa, Abdulswamad Sharif Nassir, lazima atasema bila kuogopa na tutamuunga mkono.
Hii ni An-Nisaa TV.